Kwamba ulikutana na mtumishi.
Pastor, ni kweli tunasema. Hata leo ndio alikuwa anasema nataka kuachana na kazi yangu.
Basi.
Anasema nataka niachane na kazi yangu.
Nikushauria sasa, wachana na hiyo kabisa, kazi ya Mungu kabisa. Wachana nayo kabisa, hapo ndio utapata pesa. Si ndio? My friend, Mungu Petro, nampenda sana Petro. Wewe unasema ni kelele, lakini kelele saa zingine anakuwa sawa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakuwa sawa. Petro alikuwa anapeleka kuuliza. Akasema kaangalia Yesu kaka, na huyu jamaa anavaa kanzu moja. Na hii kiatu inaitwaje akala? Eh? Huyu mtu atatusaidia nini kweli? Na anasema atataka kwenda kwa baba yake. Hata saa zingine anatupea hata mkate na samaki tunao. Na kienda sasa na tumeacha lazima nimuulize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alex, umeuliza Mungu mara ngapi? Ndio uchukue decision ya kwamba I need to leave this, eh? Umeuliza Mungu mara ngapi? I was talking about mtu kuitwa na kwanza kuenda kabla hajajua anaenda kufanya nini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You have to ask God, you called me, but in which position? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukijua Mungu amekuitia nini, Mungu atakupromise akwambie vumilia, maana atakutafuta kwa ile position yako. Na pale kwa ile position atakuwa akizungumza na wewe. Unapotaka kutoka kwambie no, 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 no. Wait, I'm coming. Still be there. I'm coming. Because you are in your position. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hayuko mbali na wewe na kukubariki. Ijapokuwa wewe mwenyewe unawachanga njia, unakuanga hivi. Unaona? Na anapita pita, anapita pita. Basi baraka iko mbele yako. Simama ufanye kazi ya Mungu kwa uaminifu na unataka kuona Mungu akikuja kukuinua.
Amen.
Haya, twende na kuona kuimba.
Simama imara, simama imara, usiwe kama popo si ndege, usiwe kama popo si ndege, si mnyama. Simama imara, simama imara, usiwe kama popo si ndege, usiwe kama popo si ndege, si mnyama. Simama imara, simama imara.
Jina mpya. Nikiomba ameniita jina mpya. Nikikuchezea ameniita jina mpya. Jehova ameniita jina mpya. Oh, Jahima ameniita jina mpya. Oh, Jemedari ameniita jina mpya. Oh, Baba ameniita jina mpya. Oh, maishani mwangu ameniita jina mpya. Oh, ameniita jina mpya. Yehova ameniita jina mpya. Hakika ameniita jina mpya. Oh, Yehova ameniita jina mpya. Baba ameniita jina mpya. Baba ameniita jina mpya. Baba ameniita jina mpya. Kanisa amekuita jina mpya. Jehova ameniita jina mpya. Jina mpya.
Mungu wake Mungu, unirehemu Bwana.
Jina la Yesu. Unirehemu.
Kila mtu apiga magoti yake mbele za Mungu. Zungumza na Mungu wako, mwambie nisamehe, maana Biblia inasema ya kwamba maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Kama huyo Abraham angemwambia mwanamke yake, Sara kwa angekubali?
Angepiga nduru.
Sara hata angekubali.
Angekubali.
Angepiga nduru.
Ilikuwa tu siri ya Mungu na Abrahamu pekee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba alipokwenda akamwambia, chukua kuni weka kwa punda. Wakaweka tena watumishi wake. Walipofika kwa njia, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipofika wapi?
Kwa njia.
Kwa njia.
Anataka tuseme sauti ya kutosha. Walipofika wapi?
Kwa njia.
Kwa njia.
Isaac aliuliza swali ambao wewe kama mzazi, hata kama ni mwanaume sasa ungesema hii ikae bwana. Hii ikae. Ama sadaka inayonena. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akamuuliza, baba, tunaenda kutoa dhabihu. Kisu ndio hii. Moto ndio hii. Kuni ndio hizi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na sasa sadaka iko
Wapi?
mtoto yako. Unaenda unajua vizuri kisu anauliza ni ya kwenda kufanya nini? Kuchoma. Ndio? Na si mtu mwingine atamchoma, ni wewe unaenda kupeana sadaka kwa nani?
Kwa Mungu.
Hata kama ulikuwa umekubali, akikuuliza swali hiyo baadaye utasema na sasa Mungu utanisamehe. Mungu nisamehe. Wengine wanajibebesha hata Mungu anajua. Hata Mungu anajua haiwezekani. Mungu hajui. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akisema amesema. Akitaka kutenda ametenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alipomuuliza Abraham nampenda ni shujaa, akamwambia Mungu atafanya nini?
Ataleta.
Ataleta.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ameniita jina mpya.
Yeye yu mwema, ameniita jina mpya, yeye yu mwema.
Jehova ameniita jina mpya.
Yeye yu mwema, ameniita jina mpya, yeye yu mwema.
Haleluya. Haleluya, mia yudo nyingi manye.
Yeye yu mwema, ameniita jina mpya, yeye yu mwema.
Haleluya, mia yudo nyingi manye. Hey! Jehova mia yudo nyingi manye.
Yeye yu mwema, ameniita jina mpya, yeye yu mwema.
Yeah. Abraham akajua ya kwamba yeye ndiye amenipea. Amen.
Amen.
Akitaka nitampea. Maana miaka yake ilikuwa imepita kupata mtoto. Si ndio ukweli?
Amen.
Hata wakati alifika akamwangalia, wakamwambia Bwana, mwaka kama huyu, kila wakati kama huyu tutarudi hapa ukiwa na mtoto.
Yes.
Sara kwenye alikuwa akasema haya haya, we. Hao watu wanashiba hii nyama, ndio maana wanaona wasiendi bila kusema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akacheka kwa siri. Lakini wakamuuliza, Sara unacheka nini? Akamwambia mimi sijacheka. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mtu alikuwa amekata tamaa. Kama vile watu tunaishi tumekata tamaa. Lakini wacha nikwambie ya kwamba bado inawezekana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bado Mungu ako kwa njia. Bado Mungu ako on duty. Bado Mungu anafikiria wakati yako. Ni wewe peke yako ndiyo bado hujabisha mlango wake.
Amen. Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen.
So nataka tujifunze kubisha mlango. Nataka tujue ya kwamba ukisoma kitabu cha Marko 10:46. Amen.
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 Inaongelea Bartimayo.
Mm.
Bartimayo wakati aliomba Mungu alikuwa na mashida kama hizi niko nazo, kama hizi uko nazo.
Mm.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Lakini wakati aliomba alijua huyu ni Mungu mwaminifu, huyu ni Mungu mtakatifu, huyu ni Mungu ambayo si Mungu wa kutembelea tu.
Mm.
Lakini anaomba mtu ambayo anajua kuomba msamaha, anajua kunyenyekea. Baada ya kunyenyekea yote yanawezekana.
Amen.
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 Akaomba akasema ya kwamba Yesu wa Nazareti, naomba unirehemu.
Mm.
Hakuenda straight kwa shida zake, hakuenda straight kwa hiyo nahitaji. Alikuwa anajua shida ilikuwa na usomboni upofu, lakini hakusema.
Mm.
Akajua ya kwamba ninapokubalika tu kwa Mungu, ninajua yote atayatenda.
Amen.
Hello. Tutafute kukubalika mbele ya nani?
Ya Mungu. Yes. Hallelujah.
Utakapokubalika mbele za Mungu, yote yanawezekana.
Mm.
Amen.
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 Alipoomba akamwambia ni rehemu, watu wakamnyamazisha. Nataka kukuja kwako nikikwambia ya kwamba inawezekana bado watu, ijapo wanaona ya kwamba imepita wakati, ijapo watu wanaona ya kwamba yako imekaa sana, haiwezi kuwa tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ijapo watu wanaweza ona ya kwamba hivi haiwezekani tena, yako imeshakaa sana, ulishaomba sana, ulishatembea kwa waombaji sana, yako haiwezekani tena. But leo nimekuja kukwambia ya kwamba bado inawezekana.
Amen.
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 Bado
Inawezekana.
Inawezekana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wakamnyamazisha, lakini yeye hakunyamaza. Biblia inasema ya kwamba akaanza zaidi kupaza sauti, na sauti yake moja ambayo imejaa kunyenyekea, sauti yake moja ambayo imejaa kutubu dhambi, sauti yake moja ambayo imejaa kuomba msamaha na rehema kwa Mungu, ikapita katika sauti mingi ambao hazina care.
Amen.
Hello?
Hello.
Inafaa ufanye nini? Ukuwe mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ilipopenya ikaingia kwa masikio ya Yesu. Tuseme amena.
Amen.
Ilipoingia, Yesu alikuwa na safari lakini akasimama. Sema amena. Maana ya sauti moja tu, kwa sababu ya mtu mmoja tu amekiri dhambi, inafanya Mungu anasimamisha kwanza, anasikiza yeye, anawatuma hao watu, nenda mkamuite. Sema amena. Walipomuita wakamwambia maneno matatu. Haleluya. Jipe moyo,
Anakuita.
simama, anakuita. Haleluya.
Amen.
Ndiyo maneno nilitaka kukwambia leo ya kwamba ijapo shida, ijapo vita, jipe moyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ijapo maneno, ijapo vikwazo za kukuvuta nyuma, simama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama, maana amesimama. Amesimama na kungoja, my friend. Don't waste your time. Amen.
Amen.
Don't waste your time. Ijapo vita, ijapo shida, yeye anaita. Ijapo sauti mingi zinanena, amesimama.
Isaka.
Isaac. Amen.
Amen.
Mungu, huyu Abraham alikuwa na baraka mingi. Alikuwa na pesa, sijui kama pesa ilikuwa, but inaniambia kwamba alikuwa na silver na nini? Na nini? Na dhahabu. Gold. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa na mizabibu. Alikuwa na shamba na mifugo Mungu amempea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
But alikuwa na mtoto mmoja. Na huyu mtoto mmoja amempata kwa uzee wake. But Mungu wakati alikuja kujaribu, Biblia inaniambia kwamba Mungu akamjaribu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati alikuja kumjaribu, hakumwambia leta hiyo mali yote kusanya lete hapa. Hapana. Amen.
Amen.
Mungu akakuja akamwambia Abraham, nisikize na unisikize. Ninataka unitolee sadaka ya kuchomwa. Si sadaka ya kutunza. Amen.
Amen.
Ya kufanya nini?
Kuchoma.
Ya kuchoma. Nataka tuwe pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka unitolee sadaka kufanya nini? Ya kufanya nini?
Kuchoma.
Ya kuchoma. Na wakati alitolewa sadaka hii, Mungu akamwambia, nataka unitolee mwanao. Kama ungefanya nini? Ungefanya nini? Nani kuna watoto wengi hapa? Nani kuna watoto 10? 9? 9. Hivi tukitaka moja tuchome unaweza tuletea? Hapana. Mbona? Na wa kuishi kwa kanisa, lakini si hapa tunapeleka, hutamwonaka tena. Hutamwonaka tena. Hutawahi kuona yeye. Hapana, sio amepelekwa.
Amen.
Mwenyewe atajileta nyumbani nyumbani.
Aishi tu.
Hatajileta nyumbani, ni hapo na nyumbani kwake ameenda. Utatupea?
Hapana.
Aipeana, anapeana.
Utapeana.
Utapeana?
Anaenda kuishi kanisani. Anaenda kwa Neno la Mungu.